Nataka kutatua changamoto yoyote lazima utambue kwanza chanzo cha tatizo. Tukianza hapo tunaweza kupata suluhu njema kabisa. Mheshimiwa Spika, niliwahi sema hapa siku moja, changamoto kubwa ya taifa letu ni uzalendo. Wengi hatuipendi nchi yetu, na nachelea kusema yamkini kukawa na sabotage. Laiti kama ningekuwa ni binafsi uwezo wangu, kama kuna mtu anakaimu hiyo ofisi ameanza kufeli leo, maana nadhani mkurugenzi mkuu bado hajapatikana, yule mwingine amewekwa pembeni kidogo. Maanake kama kuna anakaimu ameanza kufeli kuanzia sasa. Na kwenye taasisi yoyote ukiona kuna taasisi haiperform, changamoto ni kiongozi mkuu wa taasisi. Ukiona taasisi ina rushwa iliyokithiri, chanzo sio management, ni mkuu wa taasisi. Kwenye taasisi kuna kitu kinaitwa institutional memory, institutional behavior. Institutional behavior ni utamaduni au tabia ya taasisi katika mwenendo wa utekelezaji wake wa majukumu yake. Kwa hiyo ukiona kuna changamoto ya namna hii, usipambane na hao wadogo wadogo, toa yule kichwa. Toa yule kichwa. Mambo yatabadilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naamini kuna waziri anayeshughulika na wizara hii, naamini kuna manaibu waziri wapo hapa. Tungependa kusikia kama wabunge hatua walizochukua hadi sasa. Tunapoteza fedha nyingi na kimsingi tatizo hili linakwenda kumgusa kila Mtanzania. Asante sana.